137 imetuambia pia kando ya mito ya bahari ya Babeli, huko ndiko tulikoketi tukavitundika vinubi vyetu, lakini waliotuteka mateka walitaka furaha kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale waliotuonea walitaka tuwaimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ninataka nikuambie habari za kuimba. Ujue jinsi gani kuimba kunavyokuwa na nguvu ya kukuingiza kwa Mungu, na vile jinsi kuimba kunavyokuwa na nafasi kubwa ya kukuingiza katika milango ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri na wimbo unaouimba umebeba sauti, umebeba kitu cha kukuingiza mahali ambapo wewe mwenyewe unakiingiza pasipo kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tarudi kusoma Zaburi ya 137. Neno la Mungu linasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Mbili nasema katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka. Usikie ili andiko, huu mstari wa 3. Neno linasema maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie. Waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie. Waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie. Nashuka haijaisha. Inaendelea na kusema hivi, na waliotuonea walitaka furaha. Mnasikia? Waliotuteka mateka walitaka tuwaimbie, na wale waliotuonea walitaka furaha kwetu. Waliowateka mateka walitaka nyimbo kutoka kwao. Waliowaonea walitaka furaha kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wa Mungu, mtu wa Mungu uliyeokoka, ambaye bado unaimba nyimbo za Diamond, ambaye bado unaimba nyimbo za Harmonize, ambaye bado unaimba nyimbo za Werrason, ambaye bado nyumbani kwako unaweka miziki ya kidunia, ninakuhakikishia na kukuambia kwamba ujue kwamba kuna mtu ambaye anataka furaha kutoka kwako. Ujue kwamba kuna mtu ambaye tayari amekuteka mateka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni mateka, wewe ni mateka. Kama unaweza ukajisikia kububujika na kuburudika katika nyimbo za dunia, unasikia Diamond anapoimba unasikia kutingizika, unasikia furaha, unasikia kuimba, unasikia kushangilia na kuwa na amani ndani yako, ujue kwamba tayari umekuwa mateka wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kwamba umekuwa mateka wa Ibilisi, na yule ambaye anayekuonea ambaye ni Ibilisi ndiye anayetaka furaha kutoka kwako, ili uendelee kumfurahisha yeye, ili uendelee kumchezea yeye, ili uendelee kufanyika kuwa mateka wake. Hawa ni watu wa Mungu hawa ambao walikuwa wameshikwa mateka kutoka Israeli na kupelekwa Babeli, ambapo neno la Mungu linasema walipoenda walifika mahali wakakaa chini ya mto. Mfano kama pale walikuwa na vinanda vyao, ni watu ambao waliokuwa wanazoea kumwimbia Mungu. Sasa wale maadui zao waliowateka mateka wanawaambia kwamba wanataka nyimbo, wanataka wawaimbie. Na si tu kuimba nyimbo, wanasema waliotuonea walitaka kupata furaha kutoka kwetu. Ina maana wanawaweka kuwa kama jue, wanawaweka kuwa kama watu wao, wanawaweka kuwa kama watumwa wao. Si ni watu ambao wametekwa mateka. Mtu ambaye ametekwa mateka, yule ambaye amemteka mateka ndiye anakuwa na mamlaka dhidi yake. Anayemteka mateka ndiye anayemkontrole, ndiye anayemuongoza, ndiye anayemnasa, ndiye anayetaka afanye chochote yeye atakacho. Hicho ndicho atakachotaka, atakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopenda nyimbo za dunia, unapopenda kusikiliza nyimbo za dunia, ninakwambia kwamba ujue kwamba kuna nguvu ambazo zimekunasa.
Tayari wewe ni mateka wa Ibilisi. Haijalishi unakuja hapa Jumapili unaimba, haijalishi unaenda mahali pengine huko unaimba, lakini ujue ni nyimbo gani ambazo unazozipenda sana ndani yako. Ujue kwamba ni nyimbo gani ambazo unatamani sana kuzisikiliza, ni nyimbo gani ambazo zinakuwaga zinakuvutia sana unapoziimba na unapozisikiliza. Ni zipi ambazo unazipenda? Ninashangaa sana, ninashangaa sana. Utakuta mtu ni mwimbaji, lakini nyimbo ambazo ameziweka ni za Diamond. Huyu hivi anaokoka hajaokoka? Huyu hivi anajua anachokifanya au hajakijua? Huyu hivi anajua anakoenda ama hajajua anakokwenda? Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Mpendwa, katika ulimwengu huu kuna utawala mbili tu unaofanya kazi. Kuna utawala wa shetani na kuna utawala wa Mungu. Na kile chochote unachokifanya kinakuwakilisha wewe unatawaliwa na nani, kinawakilisha wewe unaongozwa na nani, kinakuwakilisha kwamba wewe ni nani, pamoja hata kama hatujasema. Maana mara nyingi watu wanapoambiwa wanatuambia kwamba Biblia inasema usihukumu, mbona unakuwa unanihukumu? Lakini kwa matendo yako tayari umekwisha kujihukumu. Kwa mwenendo wako na tabia zako zinakuonesha wazi kwamba umemwakilisha nani, uko mtoto wa nani na uko mtumishi wa nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Ezekieli sura yake ya 28 mstari wake ni wa 14 na ule wake wa 15. Neno la Mungu linashuhudia, linaweka wazi jina la shetani au cheo cha shetani. Wapendwa, shetani alikuwa malaika kama malaika wengine kule mbinguni, na nafasi ya shetani ilikuwa nafasi ya uimbaji, ndio iliyokuwa nafasi ya shetani. Shetani ndiye aliyekuwa anaongoza sifa na maabudu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho kilichokuwa kiti chake na ndio iliyokuwa wadhifa wake mbinguni. Yeye ndiye aliyekuwa anaongoza wengine wote malaika katika kumwabudu Mungu na kwenda mbele za Mungu. Ukisoma hapo utaona jinsi wanavyomsifu na sifa zake alizokuwa nazo mbinguni. Lakini alipoona habari za uimbaji, habari za kumwabudu Mungu, Mungu anaabudiwa, akasema hapana, na mimi nitajipandisha mpaka nifanane naye, nitakuwa kama yeye ili niweze kuabudiwa. Kumbe unapoweza kusikiliza mziki wowote ule wa dunia, jua kwamba ile kazi ambayo shetani alikuwa nayo mbinguni hajaiacha na ameibadilisha, hamwabudu tena Mungu, bali yeye ndiye sasa anayekuwa anaabudiwa, maana yeye ndiye Mungu wa dunia hii. Shetani ndiye Mungu wa dunia hii. Na kama shetani ni Mungu wa dunia hii, shetani ana nguvu, na yeye anaimbiwa, na yeye ana watu wake wanaomwabudu, na yeye ana watu wanaomwimbia, na yeye ana watu wanaomsifu. Na ndio hawa wote wanaoimba miziki ya kidunia, ndio hawa wote wanaoimba nyimbo za kidunia. Wakina Werrason wanamwabudu shetani, hawamwabudu Mungu. Wakina Diamond wanaimba nyimbo ni za shetani, huyo huyo ndio wanayemtangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujue kwamba unapomsikiliza moja kwa moja umeungana na maagano ya shetani. Moja kwa moja kuna roho ambayo tayari imekutawala na imekuvamia. Habari za kuimba, unataka nyimbo gani? Unamwimbia nani unapoimba zile nyimbo? Unafikiri unamwimbia nani? Unapocheza zile nyimbo unajua unazichezea nani? Kuna vitu vingine ambavyo tunatakiwa tuingie na vingine hatutakiwi kuingia. Kuna vile ambavyo tunaweza tukavikuta na tukaviona tuviache vipite, na vingine tukiviona tunaweza tukaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, kuna nyimbo ambazo zimebeba mashairi mazuri ambayo ni ya kushauri. Hizo nyimbo zipo. Na kuna nyimbo kabisa utaisikia nyimbo imejaa matusi, lakini utakuta mtoto wa mtu anaimba tu taarabu, mtoto wa mtu anaimba tu, anakuwa hivi, mtoto wa mtu mbele za watu. Umechanganyikiwa na nini? Umebeba nini? Nani amekuloga? Mtumwa wa shetani, umetekwa mateka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani amewateka, shetani amewateka, na anayekuonea anataka furaha kutoka kwako. Ndiye maana unacheza bila aibu. Mtu mzima unabinua kiuno, unacheza tu taarabu. Huoni haya? Kuna kaka, kuna baba, kuna mama, kuna mzazi, kuna nani pale, unacheza tu. Aliyekuonea anataka furaha kutoka kwako, ndiye maana amekuondoa hata aibu, ndiye maana hata ule utu wote umepotea. Haujui kwamba mbele yako kuna nani, michezo gani uchague ucheze, nyimbo gani unatakiwa usikilize. Bwana Yesu atuhurumie sana na Mungu atuponye kwa jina la Yesu. Mimi wakati sijaokoka, nyimbo zote nilisikiliza na nilikuwa na nyimbo kabisa ambazo zilizokuwa zinanibariki hizi za dunia, lakini mara nyingi zilikuwa ni nyimbo ambazo zimebeba ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisikiliza kabisa, nilisikiliza na zilinivutia sana. Nilikuwa mtu ambaye sipendi kucheza, lakini wakati mwingine nilipokuwa ninasikia nakuta ninasimama ninaanza kutingizika tingizika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anayeniteka mateka tayari anaanza taka kufuraha kutoka kwangu. Aliyenionea anataka nimwimbie. Acha kuonewa na shetani huko mtoto wa Mungu. Usionewe na shetani huko mtoto wa Mungu. Usionewe na shetani huko mtoto wa Mungu. Chagua kitu cha kufanya. Chagua wimbo wa kusikiliza. Chagua wimbo wa kucheza. Ninashangaa sana kwenye hii miji ambapo tumekuja. Unapokuta watu sasa imekuwa siku ya sherehe. Ya. Wale ambao tulikuwa nao ibadani asubuhi, tunapokuwa kwenye sherehe, wewe ngoja mziki uwekwe pale. Uone jinsi watakavyosimama. Uone jinsi watakavyocheza. Hapa tunashindwaga kucheza. Hapa kucheza tumchezee Mungu, lakini tukienda kule, mama mzazi sijawahi kuona. Utajiuliza, wow, kumbe huyu anajua kucheza hivi. Anajua kweli. Anaruka. Nilishangalaga ile siku Viki wangu ile siku ufete ya babono. Viki wangu. Ha? Viki na alijua hii michezo wapi? Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuwe na mipaka wapendwa. Hakuna kila mahali tutafika. Hakuna kila mahali tutaingia. Hakuna kila kitu tutakifurahia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kila kitu kenye tutafurahia. Hakuna kila kitu kenye tutaingia kwacho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumeona katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili kimetuambia kwamba Yehoshafati akaandaa watu ambao watakaoweza kuimba na kumsifu Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Kusifu ni nini? Tayari tumeona kuimba. Na kile unachokiimba kinawakilisha yule aliyekuchukua mateka na kinawakilisha yule ambaye anataka furaha kwako. Kile unachokiimba. Unapoweza kuimba nyimbo za Mungu, tayari wewe ni mateka wa Mungu. Unapoimba nyimbo za kiungu, tayari Mungu anafurahia kazi ya uumbaji wake. Neno linatuambia kuimba na kumsifu Mungu katika utakatifu. Wapendwa waimbaji wenzangu, wapendwa kanisa la Mungu, siku ya Jumapili tulipewa onyo na mwinjilisti aliyetupa neno kwa maono aliyoyapata kwa ajili ya waimbaji. Siku ile ile, najua ilikuwa siku sasa ya pili, nikaenda Facebook nikakutana pia na publicite nyingine ambayo nasema taarifa zile zile kwa ajili ya waimbaji, na yeye anatia kibango kabisa cha waimbaji wengi wa Kenya, wa Tanzania, ndio aliyokuwa amewaweka pale kwenye ile profile yake ambayo ameweka. Vile jinsi mbingu zinavyowakataa waimbaji Wanaoimba nyimbo wanasema kwamba wanamwimbia Mungu, wanasema kwamba wanamsifu Mungu, wanasema kwamba wanamwabudu Mungu. Yule mkaka alisema kwamba hawa wote mbingu haziwajui, mbingu zinawakataa. Kwa sababu gani? Wanafanya kwa faida zao, hawafanyi kwa ajili ya faida ya Mungu. Wanajitangaza wao, wanajitukuza wao, wanajitafutia mali zao wenyewe. Akasema kwamba wanachokiimba sicho wanachokiishi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Tumwimbie Bwana katika uzuri wa utakatifu. Tumwimbie Bwana katika uzuri wa utakatifu. Sio tu kwa sababu tutimize kipindi cha sifa na maabudu kipite. Sio tu tuimbe kwa sababu tuonekane. Sio tu tuimbe kwa sababu kanisani kwetu tunakuwaga na programu ya sifa na maabudu, lakini tumsifu Mungu kwa uzuri wa utakatifu wake. Tukimsifu Mungu katika uzuri wa utakatifu wake, mbingu zitafunguka kwa ajili yetu. Tukimsifu Mungu kwa uzuri wa utakatifu wake, watu watafunguliwa, watu watapona, mapepo yataachia watu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuimba kuna nguvu.
Amen.
Ndani ya nyimbo kuna nguvu. Ndani ya nyimbo kuna roho. Ndani ya nyimbo kuna uponyaji. Ndani ya nyimbo kuna ufungulivu. Ndani ya nyimbo kuna mahubiri. Ndani ya nyimbo kuna kumleta mtu ambaye hamjui Mungu na kumkaribia Mungu. Siku moja mtumishi mmoja wa Mungu ambaye pia ni baba yangu wa imani akasema siku moja alikuwa mlevi, alikuwa mzinzi, alikuwa muasharati. Siku moja alikuwa baa, na wakati alipokuwa baa pale kwetu kambini Nyarugusu, alipokuwa baa alitaja na watu wengine mbalimbali ambao waliokuwa nao, nikiwataja hapa baadhi yenu mtawajua, maana ni wa pale pale kambini Nyarugusu. Walikuwa wakilewa pombe, lakini walipokuwa wakilewa pombe ndani ya ile nganda wakatia wimbo wa kwaya. Wimbo wa kwaya ukatiwa pale. Ule wimbo ulipotiwa pale, huyu baba akasema, nilisikia ndani ya moyo wangu ule wimbo uko naimbwa ndani yangu. Nilisikia ule wimbo ulinikosesha amani. Nilikosa amani ndani yangu, mlikuja kitu kilichoniambia toka hapa, toka hapa, toka hapa. Huyu baba anashuhudia kwamba siku ile alitoka pale na akaenda kwenye chumba cha maombi na akaanza kutubu na akaanza kuungama, na ndio uliokuwa mwisho, na hapo ndipo alipopata wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtumishi mzuri sana, nikimtaja walio wengi wanamjua. Nyarugusu anajulikana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu wake ulikuja kwenye nganda alipokuwa, huku akisikiliza wimbo wa kwaya uliokuwa unapigwa pale. Ndiyo sababu ya yeye kuokoka, ndiyo sababu ya yeye kumjilia Mungu, ndiye sababu ya yeye kuweza kupata wokovu. Ni kitu gani kilichomsaidia? Ni ile roho iliyokuwa ndani ya ule wimbo, ni yale mafuta yaliyokuwa ndani ya ule wimbo, ni ile sauti ya Mungu iliyokuwa ikiambatana na ule wimbo. Ndiye maana aliweza kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tuimbe ili mbingu zifurahi. Tuimbe ili mbingu zifurahi. Tuimbe ili watu waokoke. Tuimbe ili tuvune roho kwa Kristo. Uimbaji ni injili. Kuimba ni injili sawasawa na mtu anayehubiri. Unapoimba wimbo ambao umebeba maneno magumu, maneno ya kiungu, na roho ya Mungu ikiambatana na ule wimbo, mpendwa, watu wataokoka. Hautajua wewe mahali uliko, lakini mbingu zitashuhudia kwamba kuna kazi kubwa ambayo umeifanya. Tusiimbe tu kwa ajili ya kutimiza. Tusiimbe tu kwa sababu wengine wanaimba. Tusiimbe kwa sababu tu kwamba YouTube imekuja na sisi tuimbe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Jina la Bwana lisifiwe. Tuimbe kwa sababu mbingu zifurahi. Tuimbe kwa sababu kazi yetu iwe kazi ambayo Mungu ataiona. Tunapokuwa mahali hapa, watu wafunguliwe tuimbapo, watu wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namlilia Mungu sana. Kuna nafasi ambayo nimeipoteza binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninatamani sana Mungu anirudishie. Mungu anirudishie. Tulikuwa hapa nao wa ndugu zetu ambao tuliokuwa tunaingia nao, walikuwa wakiniambia hivi, ukiimba, unapoimba tunasikia nywele ni kama zinakokotana ndani ya vichwa vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa ninaimba na nini? Sauti yangu ndio hii ambayo mlikuwa mnaisikia. Ndio hii niliyokuwa naimba nayo. Sina nyingine. Lakini kwa sababu ilikuwa imebeba upako wa Mungu, ilikuwa ikibeba roho ya kiungu, roho ya wimbo ilikuwa ndani yangu. Tukiomba sasa ndo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyimbo zimebeba roho. Nyimbo zimebeba roho wa Mungu. Nyimbo zimebeba mamlaka ya kiungu ya kuweza kutoa roho ambazo ziko kwenye giza na kuzileta kwenye nuru. Mambo masita. Mambo masita ambayo tutakayoyaona pale ambapo tutakapoweza kumwimbia Mungu katika uzuri wa utakatifu, katika uzuri wa kumaanisha, katika uzuri wa kumwogopa Mungu, katika uzuri wa kujua kwamba hatuko hapa kwa kutimiza tu programu yetu, lakini tunaimba ili mbingu zifurahi na mbingu zione kwamba kweli sisi tumekubaliwa nazo. Mambo masita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende na mtu ambaye atakayenisaidia jamani, katika twende taratibu katika Mambo ya Nyakati ya Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ile ya 21. Tuone mambo yote haya yamejificha kwenye andiko hili. Ninasoma Mambo ya Nyakati wa Pili 21 inasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakao mwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda katika mstari wa 20 unasema hivi: na walipoanza kuimba na kusifu, walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipoanza kuimba na kusifu, wapendwa, nitarudi nyuma kidogo niwaambie habari za kusifu. Watu wengi hawajui habari za kusifu. Watu wengi tunajua tu kusifu ni kucheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoambiwa tusifu Mungu, na ndiye maana tunapokuwa katika habari za uimbaji lazima tutenganishe nyimbo za kusifu, tutenganishe nyimbo za kuabudu, tutenganishe nyimbo za kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibada yetu inachukuliwa na mambo matatu. Ibada inachukuliwa na mambo matatu. Kuna kuwa kusifu Mungu, kuna kuwa kumshukuru Mungu, kuna kuwa kumwabudu Mungu. Tunaposema kusifu, ina maana unasifu mtu kwa ule uzuri wa yale mambo ambayo amekutendea, kwa ule uzuri wa mema yake ambayo unayoyajua. Hiyo ndiyo kusifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Walio wengi ukiwauliza unapenda Diamond unampendeaga nini? Watakwambia mimi napendaga vile gisi anavalaga. Wengine na mapantalo ya Diamond wananunua, wanavala. Bwana Yesu atuhurumie sana. Atasema mimi napendaga Diamond vile gisi anavalaka. Mwingine atakwambia mie kama niko shabiki wa Diamond, Ni juu vile jinsi Diamond gisi anakuwa anacheza, zile nywele zake, zile bage zake. Bwana Yesu asifiwe. Ule uzuri ambao unaona kwa ule mtu ndiye maana utafanya umsifu na ndiye maana utakuwa shabiki wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hapa ni mashabiki wa mpira wa Madrid. Bwana Yesu asifiwe. Beko wapi wa Madrid? Beko mbali, hatuyawaona, hatuwajui. Lakini unawashabikia juu ya nini? Kuna uzuri unaokuvutia. Na hiyo ndiyo sababu ya sisi kumsifu Mungu. Kuna uzuri ambao tunaweza tukausema kwa ajili ya Bwana. Uzuri wa kwanza ni hivi jinsi tumeumbwa. Ni pumzi yake tunayopumua nayo. Haijalishi tuwe matajiri, haijalishi tuwe maskini. Kuna pumzi ya Mungu inayofanya kazi ndani yetu. Bila yeye sisi tusingilikuwepo. Lazima tumsifu. Ina maana tunamuinua kwa ule uzuri wake, tunamtukuza kwa ule uzuri wake, tunamtangaza. Kusifu ni kutangaza yale mema ambayo mtu amekufanyia. Kusifu ni kutangaza ule uzuri ambao umeuona kwa ule mtu. Hiyo ndiyo kusifu. Tunaposema habari ya kushukuru sasa, tunaposema habari ya kushukuru, tunashukuru kwa sababu yule mtu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kwenda kuambia mtu asante ambaye hakukupa chochote. Tunamshukuru kwa sababu kuna kitu ametupa. Tunamshukuru kwa sababu kuna vile ambavyo anavyotupa kila siku. Ametupa tumekuwa na miguu miwili. Ametupa tuko hivi jinsi tulivyo. Ametupa watoto, ametupa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ametupa wokovu wake wa bure, tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Mbingu zimetuadopte. Yesu amejitoa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema habari za kuabudu, kuabudu ni kunyenyekea. Kuabudu ni kunyenyekea. Kuabudu ni kusema kwamba hakuna mwingine kama wewe. Kuabudu ni kusema bila huyu mie nisingilikuwa hivi jinsi nilivyo. Kuabudu ni kupenda, kuabudu ni kuthamini, kuabudu ni kujali. Kama ujali mema ya Mungu, huwezi ukamwabudu Mungu. Na ndiye maana wakati mwingine tunakuwa hata wakati wa maabudu, wengine wanatuangalia, wengine hawajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanajisahau na kujua kwamba hata uhai tulionao tumeupata kwa Mungu. Watu wameshindwa kujua kwamba hivi jinsi wewe ulivyo ni kwa sababu ya Mungu. Mtu anajiinua na kujipamba kiburi hata mbele za Mungu. Hataki kumsifu, hataki kumwabudu, tuimbe mtu hataki, abudu hautaki, maombi ya shukurani hautaki, tushuhudie hautaki. Ina maana Mungu hajakufanyaga hata kitu. Hauoni thamani ya Mungu kwako. Haujui kile ambacho Mungu amekifanya kwako. Uko hivyo kwa sababu wewe peke yako umetaka uwe. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Tunapokuwa katika hali kama na hiyo, sisi bado ni wadogo tu. Hatujajua tunakoenda na hatujamjua huyu Mungu tunayemwabudu. Kwa sababu ukijua sifa za Mungu kwako, utasimama utamsifu. Kwa mikono yako utasifu, kwa kinywa chako utaimba. Hata kwa miguu utaweza kupiga, hata kwa miguu yako. Hata kwa matari utaweza kumsifu Mungu. Kwa kupiga ngoma, kwa vinanda na vinubi utaweza kumsifu Mungu. Ukijua Mungu amekutendea jambo, hautangoja uambie kwamba mwambie Mungu asante. Wewe mwenyewe utaanza hapo kumwambia Mungu asante, ninakushukuru Mungu wangu, ninakushukuru kwa moja mbili tatu. Utaanza kuhesabia. Jua mwenyewe uko shahidi wa maisha yako. Wewe mwenyewe uko shahidi wa maisha yako, tofauti na mimi. Mwenyewe unajijua. Mungu amekutoa wapi, ulikuwa wapi, ulikuwa nani na ulikuwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kama tuna vyote tulivyo navyo leo, leo kama tumefika hapa tulipo, kuna Mungu ambaye ametufikisha. Wengine tulilala njaa, tulikosa chakula. Wengine tulikula sombe zisizokuwa na mafuta. Wengine hata simu tunazozimiliki leo hatukukuwa na ndoto ya kuzipata, lakini leo tumezipata. Unakuta mtu yuko kanisani, muda wa kuabudu anagusa simu, anaweka ile simu na anakuwa Mungu. Mungu atuhurumie sana.
Umepata hiyo simu, kuna Mungu ambaye amekufikisha hapo, ndio maana umepata hiyo simu. Kama leo tunasuka, kama leo tunakirimu, kama leo tumevaa vizuri, kuna Mungu aliyetusaidia, ndio maana tumefika hapa. Ni wangapi tulianza nao safari? Mimi mwenyewe nina miaka 6 hapa. Kuna watu ambao nilienda nao kwa mkoa mmoja, mpaka leo wako kule. Tulishuka nao pamoja, tulichangia chakula Makere pamoja, tulifanya na wenyewe vipimo pamoja, tukakamilisha kila kitu pamoja, lakini mpaka leo wapo pale kambini Nyarugusu, wanasonta, wanateseka. Nilikuwa nani? Mimi mwenyewe kesi yangu imekamilika kwa miezi 5 tu. Nilitoka immigration mwezi wa kwanza na mwezi wa tano tariki 27 nikabandikwa kuja Canada. Miezi 5 na kesi yangu ikaisha, nikawa nimefika hapa. Nimelipa nini? Nimekuwa nani? Nimekuwa nini mbele za Mungu? Si nililala na njaa pale. Watoto wetu walivaa mandara ya kushona. Nilikuwa nauza mandara, nilikuwa nauza vitu, lakini havikutosha. Nilikuwa na sukari dukani, lakini nilifika mahali watoto walikoroga uji wa chumvi na sukari ninayo ninaiuza. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikuwa ninakaanga maandazi, lakini watoto walikunywa uji usiokuwa na maandazi, ili niuzishe mtaji usiishe. Lakini kama leo niko hivi jinsi nilivyo, kuna Mungu alinitoa katika yale maisha. Kwa nini nisimwambie asante? Kwa nini nisimshukuru? Kwa nini nisimwambie vyote nilivyo navyo nimevipata kutoka kwako? Ndiye maana niko hivi jinsi nilivyo. Wengine hatukufikiri kama tutavaa magransi pere siku gani, lakini leo tuko tunayavaa. Dola wengine tulikuwa hatujaziona hata kwa macho yetu, lakini leo ndio mchezo tunaouchezea. Mungu atusaidie sana. Jijengee moyo wa kumsifu Mungu. Jijengee moyo wa kumshukuru Mungu. Jijengee moyo wa kumwabudu Mungu. Mambo masita. Neno la Mungu linasema, nisome hicho Kiswahili. Nisome hicho Kiswahili kinasema vizuri kuliko hichi cha kwangu. 20, 20 kwa 22, usome 22.
Mambo ya Nyakati
Mambo ya Nyakati wa pili 20 kwa 22.
20 kwa 22 nasema hivi. 20 kwa 22, tusome katika jina la Yesu Kristo. Samahani, 21, 22 nasema hivi: Wakati walipoanza kuimba na kumsifu Mwenyezi Mungu, waliwavuruga akili wanajeshi wa Amoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, tunapoimba na kumsifu Mungu katika ulimwengu wa roho, kuna maadui wetu wanaovurugika. Kuna maadui wetu ambao mbingu zinawavuruga. Maneno haya ni maneno ambapo mfalme Yehoshafati, taifa hili tatu lilikuja kumfuata kwa ajili ya vita. Yehoshafati akaogopa, akakusanya watu. Ukianza ile yake 20 na kushuka utaona historia yote hii. Yehoshafati akakusanya watu wa Yerusalemu na watu wa Yuda ili waweze kufunga, wamtafute Bwana, wamlilie kwa habari ya vita ambavyo vimetangazwa dhidi yao. Waliweza kufunga, na baada ya wao kufunga kukaja mtumishi wa Mungu aliyepata maono kuambiwa kwamba wasiogope, watashinda. Na walipoweza kuambiwa wasiogope watashinda, ni hapo ambapo walipoweza kusimama sasa. Yehoshafati akasimama akapanga watu ambao watakaosimama katika kumsifu Mungu, watakaosimama katika kumwabudu Mungu, watu ambao waliotangulia mbele ya jeshi. Ina maana jeshi lilikuwa nyuma, wale waimbaji waliochaguliwa wakaenda mbele, wakaanza kuimba nyimbo, wakaanza kumsifu Mungu. Na nyimbo zinasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Walipoanza kuimba zile nyimbo na kumsifu Mungu katika uzuri wa utakatifu, neno la Mungu linasema kuwa kwamba wale adui zao waliweza kuvurugika akili zao. Mpendwa, jambo la kwanza, unapoimba katika roho na kweli, unapoimba katika utakatifu wa moyo, unapoimba unapomaanisha, Mpendwa, kuzimu inatetemeka, kuzimu inahangaika, adui zako wanavurugika, adui zako wanachanganyikiwa. Ulimwengu wa roho wa giza unachanganyikiwa. Mitego yote waliokuwa wanakutegea, mabaya yote walioyaandaa kwa ajili yako hayataweza kufanikiwa. Vita vyote ambavyo wameviandaa dhidi yako, watavurugana wao kwa wao, hawataweza kusikilizana na kupatana tena, kwa sababu ya nyimbo tu, kwa sababu ya kumsifu Mungu tu, kwa sababu ya kumshukuru Mungu. Tunapokuwa kwenye ibada, jitahidi mpendwa, haijalishi kuna kitu ambacho umekibeba ndani ya moyo wako, haijalishi mambo hayajakaa vizuri kwa upande wako, haijalishi unakuwa na msongo wa mawazo ndani yako, unakuwa na stresi, ujue kwamba unapofika mahali hapa, jitahidi umwabudu Mungu, jitahidi umsifu Mungu, jitahidi umshukuru Mungu. Haijalishi kuna roho za mashambulizi zinazokushambulia, haijalishi kuna ndoto chafu unazoziota, haijalishi kuna vitu ambavyo huvioni vizuri katika maisha yako, katika usingizi, jitahidi msifu Mungu, jitahidi mshukuru Mungu. Mambo yote hayo yataachia, mambo yote hayo yataenda bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno linasema kuwa kwamba adui zao waliokuja kutangaza vita na wao wakachanganyikiwa. Hawakupigana hapo. Uliona walipigana pale? Hawayapigana, ni bakuimba tu ndio wenyewe wanasimama. Hakuyakuwa silaha yenyewe ilishalia pale. Lakini silaha ni nini? Ni nyimbo na kumshukuru Mungu. Ndio silaha yenyewe ilianza kufanya watu waanze changanyikiwa. Maadui zao wanaanza kuchanganyikiwa. Jeshi lililokuja kupigana nao, walioandamana jeshi tatu, taifa tatu, aseme tutaenda kuwapiga, banachanganyikiwa. Kuba watu tu wenyewe waliandaliwa juu ya nyimbo. Jambo la kwanza, kuchanganyikiwa kwa adui zako. Unaposifu Mungu, unapomwimbia Mungu katika utakatifu wa uzuri wako, katika utakatifu wa uzuri wake, kuna mashambulizi katika ulimwengu wa roho ambapo adui zako wataweza kugeukiana wao kwa wao, wataweza kuchanganyikiwa, wataweza kuvurugika akili zao, hawataweza kutimiza kile ambacho wamekikusudia. Mtu wa kuchanganyikiwa akili anafanyaga nini? Mtu wa kuchanganyikiwa akili anaweza akafanya kitu jamani? Kila kitu kwake kimevurugika. Kwa maana gani? Mfumo mzima wa akili yake hauko vizuri, hawezi kufanya lolote. Jambo la pili ni kushindwa kwa adui zako mbele yako. Kushindwa kwa adui zako mbele yako. Ninasoma nao walipoanza haribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jeshi la Moabu, jeshi la Waamoni, jeshi la mlima Seiri wanageukiana wao kwa wao na wanaanza kuuana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, katika kuimba, katika kumsifu Mungu kuna ushindi wako. Kuna ushindi wako, kuna kuona adui zako katika ulimwengu wa roho, adui zako wanaangamia wao kwa wao, adui zako wanageukiana wao kwa wao, adui zako wanauana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya pili, adui zako wataweza kuuana wao kwa wao. Pointi ya pili, adui zako watauana wao kwa wao. Pointi ya tatu, kushindwa kwa adui zako mbele yako. Kushindwa kwa adui zako mbele yako. Adui zako watashindwa mbele zako. Waliokufata kupigana na wewe sasa wanaanza kugeukiana wao kwa wao, wanaanza kupigana wao kwa wao.
Wanaanza kutukanana wao kwa wao, waliosema kwamba leo fulani ataniona, leo tuandamane kwa ajili ya fulani, leo tumtafute fulani. Haijalishi ni wachawi, haijalishi ni walozi, haijalishi ni watu ambao wamepatana katika ulimwengu wa nyama tu. Unaposimama imara katika kumwabudu Mungu, kumwimbia Mungu na kumsifu Mungu, lazima ushindi ni wa kwako. Wao kwa wao watageukiana. Hamjawahi kuona watu ambao waliokupangia mabaya walipatana watu watatu wakakusema huko wakamaliza. Baadaye kati yao mmoja akaja, bwana fulani ndo alikuwa anakusema sema hivi, fulani ndo alikuwa anasema sisi tukufanye hivi, na mie yangu nilijikatalia sitakuwa pamoja na nabo, bafanye vyabo bo peke, mie siko mao. Bana kia kukwambia tena bobo kule balipanga mipango yao wakasema maneno yao, lakini jambo la mshangao wakaja tena kwako, mmoja wao akajitenga nao, anaanza kuja kukupa wewe ripoti, anaanza kuja kukwambia vile ambavyo walivyokuwa wanavipanga, wanaanza kuja kukwambia walivyokuwa wameandaa kwa ajili yako, sio wewe. Kuna ile kazi unayoifanya ya kumsifu Mungu, kuna ile kazi ya uimbaji katika utakatifu unayoifanya ndiyo inayokupa ushindi, ndiyo inayokupigania, ndiyo inayoweza kuwasambaratisha watu huko katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo wewe haupo. Mpendwa, unaweza ukasema uko salama, una vita, ni kwa sababu hauoni tu. Lakini Mungu akikupa macho uone, uone vile jinsi watu wanavyokutafuta, uone vile jinsi watu wanavyokuwa na kinyongo na wewe, uone vile jinsi watu wanavyokuchukia, uone vile jinsi watu wanavyokuongelea mabaya, uone vile jinsi watu wanavyokutukanisha, wanavyokuchafulisha, wanavyokuzingizia hata maneno ya uongo ambayo haukuyasema. Mpendwa, ungilikuwa tayari haupo tena. Ni wengi huko wanaokuchukia, wanaokuongelea maovu, wanaokuongelea mabaya ni wengi sana, ambao hawataki hata kuishi kwako, hawataki hata kukuona, hawataki hata kusikia habari zako kuwa kwamba bado unaendelea kuishi. Wapo wengi, ni kwa sababu tu hauoni tu. Na kisha sasa ukipatwa na tatizo kidogo, wanatamani ile tatizo iwe endelevu, isiishe, maana ndiyo furaha yao. Wasikie tu unatesekaga tu, unaliaga tu, unakwaga tu mateso. Lakini kuna mambo ambayo Mungu yuko anatumalizia bila sie kuona.
Amena.
Tunaweza tukafikiri ni mzaa tu tunavyovifanya mahali hapa ni mchezo, lakini katika ulimwengu wa roho tunaharibu mambo mengi sana. Tunaepushiwa na mambo mengi sana, tunatetelewa na mambo mengi sana bila sisi kujua na bila sisi kufahamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja tuko pale Nyarugusu, nimepanga kwenda sokoni, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nilivyoamka sijui nilikuwa na mtoto kama alikuwa ni kama ni Mercy kama ni Efe, sikumbuki tena, kati ya watoto wawili. Mtoto mmoja akawa ameamka anaharisha. Nikasema siwezi nikaenda sokoni, ngoja kwanza niache na muinamisha huyu mtoto. Nikachukua maji, dawa, nikachuma chuma vitu vya kuchuma vya pale, nikaanza kumwinika mtoto. Baadaye kama Mungu aliyeniambia toka kwanza hapo, angalia pale kudushe. Nikatoka nikaenda fika pale kudushe, pusi mwenye tulikuwa tunafuga juu ya panya, pusi yeko pale anakuwa funya funya eko na nini pale, kuko benye yule benye ya sense ilikuwa naterekewa kutu kukambi, ilitupiwa pale, pusi njoo anakula, pusi anakuwa funya funya, pusi anataka kufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muda ukuwa muda mrefu, ule pusi akafa pale pale na ile andazi. Nikashangaa. Ina maana haya mabaya yalikuwa yameandaliwa hapa, nitoke niende sokoni, watoto wangu watakuja wataokota. Labda ningilikuwa kule sokoni na niambiwa kwamba tayari huku watoto wote wamekufa. Watoto na ile njaa ya kambini na andazi, wapendwa, wanaweza wakaiacha. Hata kama ni kipande ambacho kiko barabarani, watoto wetu walikuwa wanaogota. Kisha kute ambayo iko pembezoni pale nyumbani na ni kama imefichwa kabisa, tena kiandazi kile kia 500 kimepikwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliita wazee wa vijiji de village na wengine nikawaita, wakaja wakaangalia, watu wote wakastajabia, watu wakasema ni neno gani hili? Sikutaja mtu, lakini kuna jirani yangu ambaye alininunia.
Kuna jirani aliyenichukia, kuna jirani ambaye aliyeniambia kwamba ninamsema ni yeye. Sijataja mtu jamani. Kosa yangu imekuwa nini? Kwenda kuita uongozi wa kijiji uje uone kitu ambacho nimekiona. Jirani yangu akanigeukia, akawa adui yangu, akanisemea maneno mengi sana. Nimefanya nini? Nimekosa nini? Njama yake ilikuwa ni nini? Njama ile ya ndazi ilikuwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wangu waliokoka hivyo kwa ajili ya neema ya Mungu. Wanaokutafuta huwezi kuwajua, lakini ni wengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku nyingine nilienda kwenye ibada ya masali pale kanisani kwetu. Tulikuwa mimi, tulikuwa na Mishaki, tulikuwa na Mama Loi. Tunatoka ibadani kwenye masali ya asubuhi ya wakina mama, tunaenda ide kwa mchungaji Lokalola. Nilipofika ndani ya nyumba ya mchungaji Lokalola, nilisikia kama kichwa changu kimepasuliwa mara ya pili. Nikasema ni kitu gani? Nikajikaza, nikajikaza, nikajikaza. Tukafanya ibada pale tukamaliza. Kichwa, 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 kichwa. Tulivyotoka tu tena kutoka ule upango wake, basi kichwa tena kikaanza. Jamani, nilikuja hivyo, nilikuja niko najikaza ndani kimoyomoyo, niko nakuja ninamuomba Mungu, ninamuomba Mungu, ninamuomba Mungu. Na Mishaki akabakia kwake, Mama Loi akabakia kwake, niko mie peke. Nilifika FD pale karibu na Mama de Village, ule mke wa mkoloni. Nilifika pale nilikala chini. Siwezi tena kutembea, nimevurugana, siwezi tena, siwezi, siwezi. Maombi yangu yalikuwa haya: Mungu wangu, kama niko natoka kubumalaya nikufe mwa hii barabara, lakini kama sitoki kubumalaya, nililamukia kukanisa. Natoka kukanisa naenda kuangalia mama yetu kiongozi kwa alama ya upendo. Mungu, uniache maiti yangu niende nikufie mnyumba yangu, usikubali nikufe mwa hii barabara. Siwezi tena kutembea, siwezi, niko peke yangu, hali yangu imebadilika. Nikasikia nguvu kidogo, nikasimama, nikaenda, nikaenda, nikafika kukale ketu karibu na ile tubomba yenye ilikuwaka kule, tunataka ingia mtu muade pale kati ya masomo palikuwa bomba pale. Nikaikala tena chini, siwezi. Maombi yangu ni ile ile, maombi yangu ni ile ile, Mungu kubali niende nikufie mnyumba. Basi niliendelea, nikasimama tena, nikaenda fika kwa bibi ya Itongwa, mama wenzai. Nikafika pale nikalala, siwezi tena kusimama. Siwezi tena kusimama. Nikamwambia Mungu, kama ni hapa sasa nikufe. Kama ni hapa basi nikufe. Na mwenyewe nilienda kuta naye mwenye pale, naye yuko pale kumurago, na yeye hajiwezi, na yeye mgonjwa. Hakuna wa kuniangalia. Basi nikapata kanguvu kidogo sana. Nilikuwa na simu kumikono. Nikapiga simu. Inakuwa kama majira ya saa 3 asubuhi. Sasa nilipiga simu, hapo nina wangu akapokea simu. Nikamwambia kio nikuta hapa kwa Maeve, sitaweza kufika pale. Mtoto wangu akakuya akafika pale. Wakati alifika pale tukafika kwa Machambe. Sikuwahi kufika kwangu. Machambe ambaye ni mganga wetu leo yuko marehemu. Nikafika pale yule baba akanifanyia vipimo vyote, aseme sioni mgonjwa. Ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilienda na hiyo hali mpaka nikaenda fika mnyumba yangu nikalala. Sasa nililala nikamwambia Mungu, unaweza sasa kuniua, naweza sasa nikafa, maana tayari nimefika ndani ya nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwema, hakukubali nife. Siku yake ya Jumapili niliporudi kanisani, najua ushuhuda niliutoaga kwa urefu kanisani, yale niliyoyapitia siku ile. Kuna mtu wa Mungu aliyeniambia hivi, uko na bahati, uko na bahati. Kwa sababu gani? Ulimshitaki Mungu. Ulimshitaki Mungu kile ulichomwambia kwamba Mungu, kama niko natoka kubumalaya ukubali nikufe mwa hii barabara, lakini kama niko natoka kukazi yako Mungu usiniue kama Mungu uko naishi, usiniue mwa hii barabara, uniache niende kufa kwa Mungu. Huyu mtu alikuwa mganga na alikuwa mchungaji Bafulu, akaniambia zile sentome zote zilikuwa ni sentome za kufa, zilikuwa ni sentome za kufa ndo zenyewe ulikuwa nayo, ulipigwa na kitu kizito kenye hukujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa neema ya Mungu nipo. Wapendwa, tunapomtumikia Mungu katika roho na kweli, tupazapo sauti zetu, Mungu atasikia. Tumwambiapo Mungu neno lolote, atatupigania, atatushindania. Haijalishi adui wainuke kushoto na kulia, mbele na nyuma, Mungu ni ushindi wetu kwa vile tunaposimama upande wake. Mungu awabariki. Amen.
Amen, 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 amen.